Rudia tena unasema?
Wana Simba walipo popote, mechi na Ihefu wasitegemee ushindi. Mechi na Ihefu msitegemee ushindi. Labda furuku ifanyike. Labda furuku ifanyike. Lakini mechi na Ihefu msitegemee ushindi. Kushinei, mechi imeisha hiyo. Nakwambieni tena, mechi imeisha na Ihefu na Madunduka na Simba, nyinyi mnajiita wazee KA, wazee wa failure. Mechi na Ihefu msitegemee kushinda. Mimi ninakusisitizeni tena mzee wa Kilinge. Mechi na Ihefu mitoka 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 sare. Yaani hapo wamecheza haki. Lakini kuna 2-1. Ihefu anashinda. Ihefu 2, Simba 1. Au wamecheza kihaki, manake wamepambana Madunduka, kuna 1-1. Wamejilegeza Simba wanakula 1-0. Umeelewa vizuri? Kama wanazunguka mlango wa uani huko ndo mimi sihesabiagi. Nitasema siku nyingine kwa sababu si bado leo si tarehe 11, mechi sikachukutwa.
Ndio.
Umeelewa? Hata kesho naweza nikaangalia nikapata taratibu zangu na habari zangu nazo zipataga, na kama kweli umepita mlango wa uani nakuja kulipasua bomu. Sawa, lakini mechi hiyo wanaenda kuchapika. Mechi hiyo wanaenda kusuluhu. Wamejitahidi wanaenda kusuluhu, yani wamejitahidi wamepunguza idadi ya magoli, lakini hiyo mechi ina 2-1. Hiyo mechi mwanangu ina 1-0. Kwa maana yake hiyo mechi nakwambia kwa Simba hii, kwa Simba hii. Hii Simba mimi nimekuambia vipi, wazee wa Kilinge wamerudi kwa sababu mambo waliotufanyia sisi kushirikiana na Azam na Madunduka wenyewe Simba, kumpwekea yule South Africa yule na kumuonyesha mipango yote. Hawa Azam ndio maana nadi nao sana, nadi nao sana. Umeelewa vizuri? Yaani nina ugomvi nao kweli kweli. Umeelewa vizuri?
Ahadi ya kufungwa 2-1 ama ahadi ipi? Uchungu unaongelea sana huo.
Uchungu ninayoongelea mimi Simba mimi siwaachi. Mzee wa Kilinge kaniambia kabisa, gharama iliyopotea mwanangu.
Wao si walifurahia kupigwa ulivyofungwa?
Ndio nisikilize, kaniambia gharama iliyopotea mwanangu South Africa. Gharama iliyopotea hapa. Umeelewa vizuri? Maana yake wewe subiri, damu itamwagika. Sasa damu itamwagika kwa Madunduka, ngadu kwa ngadu, hadi to hedi.
Damu ipi tena hiyo? Mbona anahatarisha maisha kama damu ipi tena hiyo?
Yaani ninakwambia damu ambayo Simba kwani ukichinja Simba wewe damu imwagiki? Damu imwagiki? Ukimkata Simba mkia damu imwagiki? Ukimkata Simba kiuno damu imwagiki? Ukimkata kichwa damu imwagiki? Umeelewa vizuri? Kwa sababu wao wanajiona wababe, wao wanajifanya wajeuri, wanaacha kucheza mechi zao, wanaenda kucheza mechi za Yanga. Umeelewa vizuri? Sasa hawa washenzuna, umeelewa vizuri? Hawa wanaacha kucheza mechi zao, wanaenda kucheza mechi za Yanga. Wanaacha kufocus na mipango yao, wanafocus mipango ya Yanga. Kamati zikaa nyingi kuifuatilia Yanga mechi na Mamelodi. Umeelewa vizuri? Wao wamesahau. Wamesahau kama wamevaa gagulo vile. Umeelewa vizuri? Kwamba huko hawana watu. Sawa. Sasa mimi ninachowaambia kitu kimoja tu, wana Simba. Viongozi wenu wanaacha kuifuatilia Simba, wanaifuatiliaga Yanga ili iharibikiwe wafanane. Yaani wapate pa kusema, kwa sababu kuiunda ile timu yenyewe imekuwa sugu ya Simba sasa hivi kurudi.
Fafanua kidogo hapa, wataachaje ya kwao yafuate ya Yanga inawahusu?
Inawahusu kutokana kufuatilia katika zile ambao mashabiki wanataka nini wa Simba. Sababu shabiki wa Simba anataka kuiona Yanga inaharibikiwa, na shabiki wa Yanga anataka kuiona Simba inafanyaje? Inaharibikiwa. Umeelewa vizuri? Yaani wapo mashabiki hao, sio wote. Wapo mashabiki wa Simba wanataka kuiona Simba Yanga iwe vizuri. Wapo mashabiki wa Yanga wanataka kuiona Simba iwe vizuri. Umeelewa vizuri? Lakini asilimia kubwa viongozi wao wanafuata hao mashabiki ambao sio wa mpira, waliopenda mpira kipindi cha Azam inaonyesha. Sawa. Sio kipindi kile ambao yule shamba la bibi watu tunarukia mle.